Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya leo kwa upande wa Mabantu, lakini pia kwa upande wa tasnia ya mziki wa Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine, kwa siku ya leo tunazindua project au product nyingine ya vijana wetu Mabantu ambayo inaitwa No Stress. No Stress ni project ambayo imeandaliwa na Mabantu kwa kushirikiana na Local Ideas, ambayo kwa mara ya kwanza nadhani Mabantu wanakuja na kitu ambacho kitawaweka karibu na mashabiki zao. Watu wengi wamekuwa wakipenda nyimbo za Mabantu, wamekuwa ni mashabiki wa Mabantu, lakini sasa tumeangalia namna gani wanaweza kuwa karibu na mashabiki zao na mashabiki zao wakaweza kupata experience ya kile ambacho wanacho au ambacho wanakifanya kutoka kwenye muziki. Kwa No Stress Project kwa siku ya leo tunaizindua rasmi. Itakuwa na bidhaa tatu tofauti, ambapo kama mnavyoona kutakuwa kuna t-shirts ambazo zinaitwa No Stress, lakini kutakuwa kuna caps, kutakuwa kuna hoods, lakini pia kwa No Stress Project tutakuwa tuna tour. Mabantu kwa mara ya kwanza nadhani wanaenda kukutana na mashabiki zao kwenye mikoa tofauti tofauti kupitia project yao ya No Stress. Kwa hiyo kwa wapenzi wa Mabantu na mashabiki wa Mabantu, naweza nikasema hii ni opportunity kwao kuweza kukaa karibu na Mabantu na kuexperience muziki wao na kitu ambacho wanakifanya kwa ujumla. Lakini pia nadhani Twa atazungumzia vizuri zaidi swala la EP. Wamekuja na EP yao, so nadhani kwa kujali muda naomba nimkaribishe Twaha aweze kuzungumzia EP na vitu vingine kadha wa kadha. Shukrani sana.
Jamani, inakuwaje? Kwa majina naitwa Twalha Emmanuel Kanengo almaarufu Twa Kane, Twa Kane, Twa Mabantu. Cha kwanza kabisa nashukuru sana uwepo wenu kwetu kwa kufika hapa. Tunashukuru sana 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 sana. Lengo la kuwaita hapa nitapita pale pale aliposema kiongozi kwamba ni kuhusiana na project yetu ya No Stress. No Stress ni nini? Ni project ambayo itahusiana na tour pamoja na EP yetu, ambayo EP yetu itakuwa ina takriban ya nyimbo tano, ambao pia tour yetu tutaweza kutembelea ndani ya mikoa mitano. So tukija kwenye upande wa EP, ni EP ambayo imefanyika na producer Gachi, full audio production, na ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka wiki ijayo inshallah itakuwa tayari ishatoka. So lengo la No Stress, lengo la kuita hapa ni kuhusiana na project yetu ya No Stress ambayo itahusiana na swala la tour pamoja na EP yetu pamoja pia na merchandise zetu, yani ambazo ni t-shirt, kofia, maprova. So itakuwa ni jumla ya hivyo vitu vitatu. So that's why No Stress. Asanteni sana.
So kwenye upande wa EP tumefahamu zaidi. Kama kutakuwa kuna maswali waandishi tutayatunza kwa ajili ya baadaye kuwauliza kwa pamoja. More zaidi kuhusiana na brand za mavazi, tuko na dada yetu Perus pale, yeye atatuambia zaidi. Sasa msiku tuko sawa? Sawa.
Habari, kwanza asanteni kwa kuitikia wito wetu, tunashukuru mmekuja hapa. Kama alivyosema kiongozi na ndugu yetu hapa Twaha kwamba wanazindua EP yao muda sio mrefu, lakini pamoja na sambamba na hiyo EP tumeona Mabantu wakiwa wakitoa burudani, na burudani hiyo lengo lao kubwa ni kutoa stress kwa watu. Maisha yamekuwa tough kidogo, kwa hiyo wanaamua kututoa stress kupitia muziki wao, na nafurahi tuna enjoy sana muziki wao. Mbali na EP yao tumekuja na hizi merchandise kama mnaona nimevaa hivi kofia, t-shirt pamoja na hood pad. Hizi hoodies zitakuwa zinapatikana kwa kwanza tutaanza na mikoa ambayo tutakuwa tunafanya tour. Hizo mikoa mitano ndo tutaanza nazo, lakini baadaye zitakuwa zinapatikana Tanzania nzima. Kwa wauzaji wote wanaweza wakawasiliana na mimi kupitia namba 0621 22 57 30. Naweza nikarudia tena, wauzaji wa nguo wote wenye maduka ya nguo mnaweza mkawasiliana na mimi kwa ku pre-order t-shirts, hoods ama caps kwa namba 0621 22 57 30. Na kwa upande wa bei, final consumer atakuwa anapata t-shirt kwa shilingi 15,000, kofia shilingi 15,000 pamoja na hood kwa shilingi 30,000. Katika bidhaa zetu tumezingatia ubora kwa sababu wanatoa mzigo wenye ubora, kwa pia hivyo tumeona kwenye nguo zetu ama bidhaa zetu tunazingatia ubora wa hali ya juu kama ulivyo mzigo wao.
Quality hakuna shida, tumethibitisha hilo kwa 100% kwenye upande wa quality iko good kulingana na hizo price. Quality yetu iko juu ukilinganisha na hizo price. Kwa hiyo naweza kusema nawakaribisha sana kwenye upande wa hizi merchandise, tufanye biashara. Lengo kubwa ni kujipatia kipato kama vijana wenzetu, tunajiongezea kupitia mziki, tunajua tunapata, lakini tunaongeza zaidi. Na kingine ni kuacha legacy. Hatutaki mabantu kesho kesho kutwa hawapo wapotee kabisa kwenye ramani. Kwa mtu akiwa na kofia, mtu akiwa na hood, mtu akiwa na t-shirt, naweza akasema yes, mabantu they were there, walikuwepo mabantu. Kwa lengo kubwa ni kuacha legacy na kujiongezea kipato kama vijana.
Bei ya nguo.
Nimesema price ni kwa hood ni 30 kulingana na quality tuna produce. Kwa t-shirt na caps ni shilingi 15,000. Asante.
So kikubwa ambacho kimetuleta ni No Stress EP pamoja na nguo ambazo
Alafu pia nitalirudisha kwa uongozi. Kwa upande wetu naweza nikasema hivi, umesema kuna watu ambao wamepata hizo changamoto, ila na imani pia kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye hilo. So asilimia kubwa sana naomba tujiweke kwenye watu ambao pia tutaenda kufanikiwa kwenye hili swala, kwa sababu kabla ya tuliangalia changamoto ambazo wenzetu wamezipata, then sisi wapi turekebishe, wapi tuongeze, wapi tupunguze, ili mradi kuhakikisha hili swala hatulifanyi tu leo wala hatulifanyi kwa miamko. Tunalifanya ni swala ambalo kesho na kesho kutwa mtoto wangu akija aone kabisa baba yangu alileta product inaitwa No Stress, na pia kesho na kesho kutwa No Stress ikapate kuzaa kitu kingine. So hili ni swala endelevu kwa akili yangu finyu, na niambia kwa sasa hivi, na imani kabisa kwa uwezo wa Allah ni product ambayo itasimama kwa kipindi cha muda mrefu sana, ukizingatia mipango na nini tulizoziweka sisi pamoja na uongozi wetu, na mipango ambayo tuliweka na uongozi wetu. Hata kama ikitokea leo mimi nimekufa, hata viongozi wamekufa, ila na imani bado kuna misingi imara ambayo tumeiweka, ambayo kesho na kesho kutwa itasimamiwa na watu ambao wataifanya hii product inazidi kukua kila siku. Yeah.
Labda kwa kuongezea, umeuliza swali zuri sana Mchaga, lakini of course unajua mimi nadhani sasa hii nitumie kuleta wito kwa Watanzania, especially vijana. Hawa ni vijana wenzetu ambao wameamua kujikwamua kwa namna ya tofauti sana. Unajua wakati mwingine tuviangalie vitu kwa jicho la tatu. Ni kweli nakubaliana na Mchaga ni kwamba issue za piracy zipo. Yaani haya masuala ya kuduplicate vitu nadhani hata makampuni makubwa bado pia yanapambana na hilo swala dunia nzima, umeelewa? Lakini nadhani kwa nafasi yetu kwa kushirikiana na mamlaka husika za kuweza kudhibiti swala zima la trademark, kwa sababu No Stress is a registered trademark kwa ajili ya Mabantu. Kwa hiyo tunaamini hakuna mtu ambaye atakuwa na haki ya kuweza kuduplicate, lakini pia kwa serikali nadhani yenyewe pia iko macho kuangalia watu ambao wanaweza wakajipatia kipato kwa njia za kijanja ujanja. Lakini nakubaliana na wewe ni kwamba ni changamoto ambayo ipo, lakini pia nitumie fursa hii kwa kusema kwamba kwa nini ufanye hivyo wakati kuna watu ambao ni vijana na ni wanafanya na inabidi uwasupport kwa kununua bidhaa zao. Kwa nadhani naomba Watanzania muweze kuwasupport kwenye hizi bidhaa, lakini pia kama ulivyouliza ni kwamba je, hichi ni kitu endelevu au kitakuwa kwa muda huu mfupi? Naweza kusema ni kwamba huu ni mwanzo, lakini kadri tutakavyokuwa tunaendelea mnaweza mkaa mnapata best of the best of the best ya Mabantu kadri wanavyozidi kukua kwenye kila kitu, especially No Stress merchandise. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini nategemea pia mapokezi yatakuwa mazuri kwenye hizi product zao.
Rama ana swali.
Baada ya tour hizi bidhaa zitapatikana kwenye maduka na ni maduka gani ambayo zitapatikana hizi bidhaa?
Hmm? Shwari ni aje? Niambie.
Labda kwa niaba ya mkuu wetu wa kitengo cha bidhaa au merchandise Perus, naomba nimjibie ni kwamba hizi bidhaa zitapatikana kwenye maduka husika na tutatangaza, na zitakuwa zinapatikana almost kwa sasa kwenye mikoa ambayo watafanya tour, watazipata mikoa yote ambayo watafanya tour, lakini ndani ya muda wa miezi miwili mbele hizi bidhaa zinaweza zikawa zinapatikana nchi nzima kwa Tanzania.
Ah, nitakucheki mwanangu, nipigie baada ya kama dakika 10.
Kwa hiyo kwa sasa tutatangaza maduka gani na maduka gani ambapo mtu anaweza akapata hizi bidhaa za No Stress.
Na ni kwenye EP, kwa sababu tukija kwenye masuala ya tour mimi sijui sana sana zaidi ya uongozi, ila nikija kwenye swala la EP Why No Stress, unajua ukifuatilia nyimbo za Mabantu zimekuwa ni nyimbo ambazo zinamfanya mtu yoyote ajihisi kwamba matatizo yake anamalizia kwenye nyimbo za Mabantu.
Tuwajibu kwenye kamera bro.
Ukija Okay, ukija kwenye maybe No Stress yenyewe ambayo tulianza nayo ni nyimbo ambayo ikiplaiwa sehemu yoyote mtu inamfanya kuamini kama da kweli ya maisha ndio, japo kuna hali fulani, ila sometimes tunabidi tuishi kama hatuna mazingzong yoyote. So that's why ikaja No Stress. Pia nikija kwenye upande wa tour, kuna baadhi ya sehemu nyingi hatujazigusa na hatujakutana na mashabiki zetu. Kwa hiyo tulitamani kwenye swala la EP yetu lisiwe EP tu peke yake, liwe na unini wa kukutana na mashabiki zetu. That's why tukaongea na uongozi basi tuweze kufanya tour. That's why tour pia nayo ikaja kwa jina la No Stress. So No Stress ni nini ambalo linaweza kufanya watu wa feel vibe, ni watoe mawazo kama nyimbo zetu zinavyosema. Nyimbo zetu huwezi kusikiza afu ikakufanya uwe da, yani uwe hivi, lazima ikuchukue ikuweke kwenye hali fulani. Nyimbo za Mabantu zinakuchukua kwenye ulimwengu uliokuwepo, zinakupeleka kwenye ulimwengu mwingine tofauti. So that's why No Stress man. Cheap.
So tukukaribishe mratibu mkuu na
Cha kuongezea katika swala la tour, hatutakuwa Mabantu tu peke yetu, tutakuwa na baadhi ya wasanii wenzetu. So wakati ukifika, tutatoa list kwamba tutakuwa na msanii gani na msanii gani, ili mradi kuongeza radha zaidi katika hii tour na kuongeza watu wengi. Unajua kila mtu ana mashabiki zake, kila mtu anapenda msanii wake. So ili kuleta kitu kizuri zaidi, tutakuwa na wasanii wenzetu ambao tutakaoshirikiana nao na tutawatajia listi kwamba tutakuwa na nani na nani wakati ukifika.
miongoni mwa maproducer.
Enda kubeng. So lengo la kutengeneza EP ya No Stress, vijana wengi saizi bana, maisha yamekuwa magumu, vijana wengi wana msongo wa mawazo, na sisi kama vijana pia tukaona tutengeneze kitu ambacho kitakuwa kinawafariji vijana kwenye msongo huu wa mawazo. Kwa hiyo kuanzia production pamoja na tour, watu wote sehemu zote ambazo tutaenda, lengo letu litakuwa ni kutoa stress. Kwa hiyo shabiki yetu yote atakayekuja kwenye show zetu, tunamhakikishia kwamba ataondoka hana stress akifika kwenye show zetu, lakini pia akisikiliza hii EP, tumejitahidi sana kuondoa stress zao. So tunaomba kama ambavyo walikuwa wakitusapoti na mmekuwa mkiendelea kutusapoti, muendelee kutusapoti kwa sababu No Stress tunaanza tour very soon. Support your people, ni vijana wetu Mabantu. Tumewaletea products pia No Stress. Hii product inaweza kuvaa mtu yeyote ambaye hataki kuwa na stress au ana stress. So hii ni kwa ajili yenu wote, haina kundi la watu. Ukiwa ni mzee una stress, ukiwa ni kijana una stress, hizi zitakusaidia. Na pia sikiliza EP yetu inakuja very soon.
Meneja, kama kuna kitu tumesahau kabla tujaenda kwenye maswali.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.